Hey, habari, kama ilivyokuwa kawaida yetu, leo ni siku nyingine tena, naendelea kumshukuru Mungu. Leo nimeona nikuletee kitu kingine kizuri, nataka tujifunze kwa pamoja ili tuweze kuelewana. Hii hapa ni oven yetu. Nimekuletea hii ili tuweze kujifunza kwa wale ambao hawawezi kutumia oven. Ukishaiona oven kama hii hapa, oven zote utaratibu wa kutumia ni mmoja. Hata kama kutakuwa kuna mabadiliko, mabadiliko ni machache, lakini kunakuwa kuna zile basic ambazo kila oven inazo, umeona. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia hizo basic za oven, jinsi gani ukiwa na oven kama hii hapa unaweza ukafanyaje ukaitumia, umeona. Sasa sisi hii hapa ni oven yetu ambayo inaitwa Gorenje, umeona. Sasa hiyo ni lugha ya Kikroatia ambayo inasomwa kama Gorenje, umeona. Sasa ukiangalia hapa oven, ukiangalia kuna hii hapa ya chini, alafu kuna hii hapa ya juu, umeona. Hii hapa ya juu ni kwa ajili ya kuseti temperature, umeona. Alafu hii hapa ya chini ni kwa ajili ya kuseti muda, umeona. Kwa hiyo kama umeweka chakula chako humo, umeona, sasa unataka uweke kwenye temperature ambayo wewe unayoitaka. Kwa unaangalia huku, umeona. Ukiangalia hii hapa kuna e wave iko moja, ukiangalia hii hapa wave ziko mbili, hizi hapa wave ziko tatu, hapa kuna wave nne, hapa kuna wave tano. Kwa hiyo jinsi unavyotoka huku kushoto kuja kulia ndivyo unavyozidi kuongeza nini temperature. Kwa hiyo utaweka temperature kulingana na chakula chako kilichopo humo, umeona. Alafu huku sasa ndo unaseti muda kwamba chakula changu nitakipasha kwa muda gani, umeona. Kwa hiyo ukiangalia hapa inaanzia 0, inakuja 1, 2, 3, 4, 5, 6, mwisho mpaka 30 ngapi? 35. Kwa hizo ni dakika. Kwa hiyo utaseti kwamba mimi nitaseti chakula changu niweze kukipasha kwa muda wa dakika 10. Kwa hiyo utaiselect hapa mpaka kwenye dakika ngapi? Dakika 10 kama inavyoonekana. Kama ni dakika 3, dakika 3 inavyoonekana. Kwa hiyo utapasha chakula kwa muda kulingana na chakula chenyewe jinsi kilivyo. Kama chakula ni cha baridi sana, basi unaweza ukakipa muda mrefu, lakini temperature kuweka ndogo, ama ukaweka temperature kubwa, umeona, halafu ukaweka muda mchache. Kwa hiyo jinsi utakavyoweka muda mchache, basi na huku temperature utakuweka kubwa. Ukiweka muda mwingi, huku temperature itaweka nini? Ndogo, umeona. Kwa hiyo mimi nimeiseti hapo kwenye temperature wave 3, umeona. Sasa utafanyaje sasa? Ukiangalia chapa hichi kibutton cha chini, ukikibonyeza hichi ndio kinakuruhusu mfuniko unafanyaje? Unafunguka. Ukifunguka ukiangalia kule ndani kuna ugali pale umewekwa hapo. Sasa tunataka tuupashe huo ugali. Kwa hiyo hapa ndio pa kubonyeza kuruhusu mlango uweze kufanya kufunguka. Kwa hiyo kisha funguka mlango, unaweka chakula chako. Ukishaweka chakula chako hapo unafanyaje? Unafunga. Ukishafunga una set temperature. Temperature nataka iwe ya wapi? Mimi nitaweka hapo kwenye 3. Umeona? Kwa kwenye 3, labda huo ugali wangu labda una joto kidogo, unataka uongezeke upate joto jingi kidogo, basi kwa muda gani? Kwa sababu chakula changu kina joto, kwa hiyo hata muda sitoweka muda mrefu. Umeona? Kina joto lakini la kawaida. Kwa hata muda nitaweka muda ambao ni mfupi. Kwa hiyo mimi nitaweka labda dakika ngapi? Dakika 3. Umeona? Kwa hiyo nikiwa kwenye dakika 3 na iselect. Hapo ndo dakika 3. Na unapokuwa unafanya selection, maana yake hapo hapo automatically oven yako inakuwa iko on. Unakuwa una on. Umeona? Unapokuwa unafanya selection ya nini? Ya muda. Automatically oven inakuwa iko on. Kwa kama hivyo ishaanza kufanya kazi. Kwa hapo ndani ya muda wa dakika 3 oven yako itakuwa imemaliza kupasha joto chakula chako. Kwa hiyo ni simple and clear. Kwa hiyo hii hapa ni button ambayo ukibonyeza mlango unafunguka, unaweka chakula chako, lakini hapa juu ni kwa ajili ya kuseti temperature kulingana na chakula chako kina hali gani. Kama kina ubaridi sana unaweza ukaweka temperature kubwa, lakini muda ukaweka mdogo, au pia ukaweka muda mrefu ili chakula chako kipate joto zaidi. Umeona? Kwa hiyo ndo kama hivyo, tujifunze kwa pamoja namna gani ya kuweza kutumia oven. Kwa hiyo ndo oven yetu. Na hapo tumeweka muda wa dakika ngapi? Wa dakika, ukiangalia hapa ni kama mbili na nusu hivi.
Ndio tumeweka kwamba ndani ya dakika 2.5 oven yetu hiyo ikate na chakula chetu kitakuwa kimepata nini? Kimepata joto. Kwa hiyo ndio hiyo hapo oven inafanya kazi. Kwa hiyo ni rahisi sana kutumia oven. Hapa unafungua, hapa una seti joto lako, huku una seti nini muda. Kwa oven zote unazoziona zina basic jinsi gani ya kuweza kufanyaje, kuweza kuitumia. Zina basic, ni basic. Hata kama kuna vitu vingine vinaongezeka lakini ni vichache. Umeona? Kwa hiyo hata siku nyingine ukiwa na oven au umekwenda sehemu unaambiwa oven ile pale, nenda katumie, kapashe chakula, basi usichanganyikiwe. Jinsi ya kutumia ni hivyo. Unapush hapo, mlango unafunguka, unaweka, unaseti muda, unaseti joto, baadaye unakuja kuseti muda. Kwa sababu ukiseti muda automatically oven inafanyaje? Inawaka. Kwa hiyo ndo kama hivyo, tumeseti dakika 2.5, baada ya dakika 2.5 itakata. Hiyo ndio oven yetu. Hichi kipartition cha juu, hichi ni kwa ajili ya kuweka vitu ambavyo labda hutaki vipate hewa au vipate joto fulani, basi unaweza ukafungua hapo ukaweka. Umeona, ukaweka chakula chako hicho, labda haitaki kipate joto sana, unaweza kuweka hapo ipitiwe na hewa, unaweka humu. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, ndani ya dakika 2.5 oven yako itafanya itakata. Tunapasha ugali wetu kama unaonekana vile, kama jinsi unavyoonekana. Ndani ya dakika 2.5 itakata. Na ikikata itameki kabisa, utasikia kabisa kwamba imekata. Umesikia? Kwa mpaka hapo unakuwa umemaliza kupasha chakula chako. Kisha kata kama hivyo, basi unabonyeza tena hii button ambayo inakuruhusu kufunga na kufungua. Ukibonyeza basi inakuwa imekuruhusu kuchukua chakula chako, unakisikiliza. Kama hakina joto kali, unataka liongezeke zaidi, basi unaweza ukafunga, ukaseti tena hapa temperature yako, kama labda ukaitoa kwenye wevu ya 3 ukaipeleka kwenye wevu ya 4. Umeona? Alafu tena hapa ukaipa labda dakika moja tu ukaiongezea. Umeona? Kwa ndo kama jinsi inavyoonekana. Upande wa juu ni upande wa temperature, kuseti joto kutoka kushoto kuja kulia ndio joto linavyoongezeka. Huku ni kwa ajili ya kuseti nini muda. Kwa utaseti muda kulingana na wewe haraka zako na uhitaji wako. Umeona? Ukiwa na haraka sana unaweza kuweka temperature kubwa na ukaweka muda mchache kikapata joto nzuri. Kama hauna haraka unaweza kuweka temperature ndogo labda ya wevu 2 hapa, alafu huku ukaweka dakika nyingi, labda dakika 6, dakika 5. Lakini mara nyingi sana unaweza kuweka hapa kwenye wevu ya 3 ukaweka hata dakika 5, dakika 5, dakika 6. Kama ni chakula kinapata joto nzuri tu la kuridhisha, ambapo unaweza ukala vizuri na mtu asijue kama chakula labda kililala au kilikaa muda mrefu, mtu akajua kama labda chakula kimepikwa kwa muda huo huo. Kwa hiyo ndo oven yetu ambayo inatumika kupasha chakula. Kwa hiyo nimekuletea ili uweze kujifunza namna gani ya kuweza kuitumia. Nimekuletea hivyo kwa sababu oven ziko nyingi na ziko tofauti tofauti, lakini zina basic namna gani ya kuweza kuitumia. Kwa hiyo nimekuja kuonyesha vile vitu basic, hata ukiiona usishindwe kufanyaje kuitumia. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Kwa oven zote lazima iwe na sehemu ya kufunga na kufungua, lazima iwe na sehemu ya kuseti muda, na lakini pia lazima iwe na sehemu ya kuongeza temperature. Zote ziko hivyo. Kama itakuwa kuna vitu vingine ambavyo vimeongezeka vitakuwa ni vichache sana. Kwa hapo ndani ya dakika tayari imekata. Kwa na hapo nakuwa umefanya umemaliza. Baada ya kusema hivyo, niseme asante sana kwa pamoja nami kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi chetu. Kitu cha msingi usisahau kucomment, kutupia maoni yako hapo. Kupitia maoni yako tutaweza kuandaa kipindi kingine kizuri chenye ubora zaidi. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification ya vipindi vyetu vijavyo kila tunapokuwa tuna upload. Baada ya kusema hivyo niseme asante sana na Mungu akubariki sana.